That's what's up ya. Ni shwari. Tuko sawa? Tuko poa. Yeah, bana Msiri na Wana hii hapa au vipi? Ni show namba 1 Afrika, Tanzania. Ni wewe tu unaamua kuchukua kitu gani kwenye masaa matatu haya hapa. Kwenye Maarifa ya Samia, kwenye Wana Tuongee na Engineer Kabenda, au vipi kwenye risala kwanza, kwenye edutainment pale. Yaani ni wewe tu. Yaani sasa sijui unatupa sababu gani za kuacha kutusikiliza na kusikia. Au vipi eh? Dar es Salaam, Msiri na Wana hii hapa, niko na Peace is the President, Professor, au vipi Engineer Kabenda.
What's up? Yeah.
Ai, ai, bwana tuko na Maarifa ya Samia, au sio bana eh? Yeah, na tutakuwa tunaishi naye na tutadumu naye, tuhakikishe kabisa huu msafara wa 2025 tunakanyaga wote na tunauacha ule uzoba uzoba, au vipi?
Mm, mm, mm.
Swala kufeli we ni wewe sasa, usiweze kusema oh, mimi sijafanyiwa hichi. Kuna msemo mmoja Maarifa na engineer pamoja na profesa, mimi ni baba mtarajiwa sasa hivi.
Mm. Hongera sana.
Asante sana.
Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo nishawahi kuzungumza, niliomba kwanza radhi, na hata Kabenda nishawaambia bwana bro, naomba unisamehe sana kwa yale yaliyotokeaga nyuma na nini, ni shahidi.
Mm. Mm.
Lakini hata baba yangu pia nishakumpigia simu nikamwambia baba, naomba unisamehe.
Mm.
Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunalaumu sana wazazi, mi baba hajanifanyia hivi, baba unajua zile.
Mm.
Of course sometimes ukiangalia unajua kabisa baba hapa alitakiwa aonyeshe ubaba wake, lakini alifeli.
Mm. Mm.
Sasa hivi mimi naenda kuwa baba.
Mm. Mm.
Au vipi?
Mm.
Sasa na wale watoto wangu kuna muda ananiambia sasa na wewe wapeleke international wadogo. Na wewe fanye kitu fulani.
Eh, mm.
Si ulijifanya unalaumu.
Wewe ulikuwa unalaumu.
Mm, mm.
Sasa na wewe time yako ndo hii hapa. Nikaja kwa kumbe hivi vitu bwana ni time, yani nenda nazunguka. Leo nilikuwa mtoto nikawa kijana, nimeshakuwa mtu mzima sasa, nishakuwa na majukumu.
Mm. Mm. Mm.
Au vipi? Kwa unabidi uwafanyie sasa na hao madogo akija za baba hajafanya hivi baba, hapo mimi mbona nalaumiwa, nilikuwa sina uwezo.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
Au vipi? Kwa hiyo nikaja kujua kwamba wazee wanapitiaga situation ngumu sana.
Mm.
Na especially tukishakuwa tunasema hakuna kama mama, au vipi?
Mm.
Na baba tuna kama tunamskip.
Mm.
Au vipi? Ni sawa kwa sababu mwanaume kusifiwa sifiwa nao mieyusho, au sio bwana?
Eh.
Kwa mimi nikikuta mtu anamsifia mwanamke ni wana deserve.
Eh. Eh.
Au vipi?
Eh.
Lakini tusiwasahau pia wazee wetu ku appreciate kwamba ya mshua master ni noma.
Mm.
Kwa hiyo na mimi kupitia vitu nilivyovipitia mpaka hapa kuwa hapa, nimejibidi niombe radhi na nisamehe vitu vingi sana ambavyo mara kwanza nilikuwa najua kwamba nimefanywa kwa makusudi.
Mm. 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 Mm.
Au sio bana?
Mm.
Hicho ndio nilikuwa najaribu kukizungumza. Tumeshakuwa kwa hiyo ni kuamua ni kitu gani tu unaenda kuchukua, na tuko kwenye kumi la mwisho, si ndio profesa?
Unaendelea kukua kijana.
Au vipi?
Jambo zuri kabisa kukuona.
Tuko kwenye kumi la mwisho.
Yuko kwenye maendeleo binafsi.
Anaendelea kukua.
Tupo kwenye kumi la mwisho. Unajua Maarifa, wewe sasa hivi una miaka 30 and above.
Mhm.
Au vipi?
Mhm.
Tumeshuhudia kuna wasanii wengine ambao tumekuwa tunawaona, au vipi, walikuwa na majina makubwa kuzidi hata wewe, lakini sasa hivi tunawatolea mifano mibaya.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Au sio bana?
Mm.
Maana yake sio kwamba wanashindwa kurudi na kufanya bora zaidi, lakini muda ndio ushakuacha.
Mm. Mm.
Hii miaka 30 hadi 40
Mm.
tuhakikishe tunaweka misingi ambayo unapofikia miaka 40 na kuendelea usianze tena kuja kujitafuta.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nasema kwamba hii kumi la mwisho wanangu ndo muda sasa piga huo yani.
Mm. Mm. Watu inabidi wachange karata vizuri sana.
Yani utichange karata vizuri. Yani mwanangu hapa ukipagawa kweli umekuwa chawa hivi hivi kiutani utani.
Alafu unajua changamoto nyingine ni kwamba kwenye maisha ziko fursa za muda wote ambazo ni chache sana, lakini fursa nyingi zenye maana ni fursa ambazo zinaenda na limit ya muda.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani kwa mfano leo hii mtu anataka labda kwa mfano kwenda jeshini, ataambiwa kwamba jeshini bwana, ukitaka kuingia uwe kati ya usizidi miaka fulani.
Mm. Yeah, yeah.
Unataka sijui kuna fursa gani labda hata ya michezo, unataka kuingia kwenye michezo, utaambiwa bwana, ili uwe vizuri kwenye biashara angalau uwe chini ya umri fulani.
Mm. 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 Mm.
Leo hii labda tuseme hata unataka kwenda kucheza labda timu ya taifa ya vijana miaka 17. Maana yake ukiwa juu ya miaka 17 tayari hiyo fursa umeshaipoteza.
Ndio shughuli imeisha.
Kwa hiyo kwenye umri ni sehemu ya kuwa nayo makini sana, kwa sababu kuna limit ya fursa ambazo unaweza ukazielekea.
Mm.
Mimi bwana engineer niko hapa, pengine nitakuwa na maswali, lakini hasa nimekuja kujifunza kutoka kwako.
Mm, yeah.
Kwa hiyo nikiwa nachomeka maswali usinikimbie, lakini nitakuwa zaidi nasikiliza.
Karibu.
Sawa.
Nitafurahi zaidi.
Bana engineer, tuna lisali moja hapa la kumalizana na wewe.
Yeah. Yeah.
Tuliongelea wiki iliyopita pisi, tulizungumza mambo 7 eh?
Tulizungumzia mapinduzi 7 ya fedha, alafu tukaenda kuzungumzia sasa kumwangalia mtu ambaye anataka toke kwenye kazi anaingiaje mtaani Kujiajiri.
Mapinduzi 7 ya fedha. Mm. Mm. Kujiajiri.
Na tukazungumza kwamba mtu anayetoka kwenye ajira kuna aina mbili. Kuna kijana ambaye ameamua atoke kwenye ajira aende kuanza michakato.
Mm.
Ndo nilieleza kwa muda mrefu, lakini pia tukazungumzia kuna mstaafu. Mstaafu sikuzungumza. Lakini pia kabla hatujafika hapo nilikuwa nimezungumzia ile fedha kwamba kazi kubwa ni mbili. Medium of exchange, kwa labda njia ya kuhamisha thamani kutoka kwa na store value.
Na stock of value.
Store value sikueleza. Lakini mwisho tukamalizia personal development. Tukasema shikilia hapo hapo tutaendelea.
Shikilia hapo hapo.
Kwa hiyo tuna mambo matatu sasa, sijui tuende na lipi.
Wewe ndio lecture sasa, angalia watu wako wanataka kitu gani tumalizane nayo. Kama ita nini tutaendelea tena wiki ijayo.
Yeah, nadhani tumzungumzie mstaafu alafu tuende, kwa sababu tulikuwa tunaenda na mtu ambaye anatoka kwenye ajira, tuone anatakiwa afanye nini. Tukitoka hapo tuende kwenye hiyo store value, sijui muda utatosha.
Sawa, tuenzetu.
Tusipomaliza tutaenda kwenye personal development.
Leo tunaongelea mstaafu au vipi?
Tunazungumzia sasa mtu aliyetoka kwenye ajira kwa lazima.
Mm.
Kwa sababu
Mwalimu hayati Magufuli alikuwa anafanyaje wale? Kuwatumbua, Watumbuliwaji.
Ah, kwa lazima ni kustaafu au hata kutumbulia ni kwa lazima pia?
hapana, kutumbuliwa sio kwa lazima.
Ah, ndio maana tunamuongelea. Eh.
Kwa lazima maana yake ni mfumo ndo umekukatalia.
Umekataa.
Lakini ukitumbuliwa
Mm.
Hiyo ni ajali.
kwanza hujui ni ajali hiyo, yani ni bahati mbaya.
Okay.
Na mtu anaweza akatumbuliwa wakati mwingine hajafanya kosa.
Mm.
Ni kweli.
Unakuta labda kwa sababu yeye ndio alikuwa kwenye ofisi.
Okay.
Au unaweza ukatumbuliwa kupisha uchunguzi.
Exactly. Kwa kuna sababu nyingi.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo sasa mtu ambaye yeye anatoka kwenye mfumo kwa ajili ya kustafu.
Mm.
Siku ile nisema kuna watu aina mbili. Kuna mtu anayestaafu kwa hiari miaka 55, unaandika barua mapema, nadhani huwa ni kama miezi 6 kabla, kwamba mimi jamani mwaka huu ninastaafu kwa hiari. Au wale wanaokaa mpaka tarehe ile. Nishai kufuatilia kumuuliza mtu mmoja, akaniambia yani ile tarehe uliyozaliwa ile. Ile tarehe uliyozaliwa unatimiza 60. Ikifika hawapitishi. Kwanza unapewa likizo sio ya mwezi kabla.
Wanakuandaa, yani uzoee kukaa nyumbani.
Uzoee usije ukapata pressure. Kwa hiyo sasa wastaafu huwa wanakutana na vitu vikubwa ambavyo nataka niwasaidie, sitakaa sana hapo.
Mm. Mm.
Wakihitaji, tulisema tuna training mwezi ujao, kwa hiyo wanaweza kuhudhuria.
Yeah, sure.
Mm.
Kwa hiyo mstaafu kuna makosa huwa wanafanya na ni wachache sana akisha staafu wanaishi miaka mingi. Walio wengi wakimaliza kazi, wengi huwa aidha wanapata magonjwa mabaya, stroke inasababishwa na stress, au wengine wanafariki kabisa.
Kweli.
Sababu inayosababisha ni kwa sababu mtu akistaafu ndo anataka aanze kuishi.
Mhm.
Yaani amestaafu ndo anataka kuanza kuishi kama kijana wa miaka 20.
Mm. Mm. Sasa
Ndo anaanza sasa azalishe. Ndo anaanza kugundua kwamba kumbe ajira imeisha.
kaanza kufungua duka. Mm. Mm, nifungue duka sasa.
Hivi duniani kule watu wanaishije?
Eh.
Ndio nilisema siku ile kwamba unapotoka kwenye mfumo ukaenda uraiani, usitumie macho yako kufanya maamuzi.
Mm.
Tumia macho ya watu wengine ambao wamezoea hayo maisha ya huko.
Hayo maisha ya huko.
Sasa wazee wengi wanajikuta wameingizwa kwenye network marketing ambazo hawazifahamu, wengine wanaingia kwenye cryptocurrency, wengine wanaingia kwenye forex, wengine wana paralyze kwa sababu hela zimeenda, wengine wanafariki.
Mm. Mm.
Lakini kuna hao ambao hawaingii kwenye hayo mambo ambayo yanahitaji maarifa zaidi, lakini yanahitaji riski. Wengine wanaenda wanachagua kufanya biashara. Sasa kwenye mambo ya uwekezaji, mfano mtu aliyestaafu hashauriwi kufanya biashara. Hashauriwi. Sio kwamba hawezi, ila hashauriwi kwa sababu biashara ina stress.
Mm.
Ina mambo ya kubahatisha sana mpaka upatie.
Ina vidonge vyake hivi, lazima uwe navyo.
Ndio maana kijana, ukiwa kijana na miaka 20, 30, unaanza kuogopa kufanya biashara.
Mm.
Ni hatari sana. Kwa sababu ipo siku, mwisho wa siku maisha, dunia hii imeweka mfumo, mwisho wa siku itakutema tu.
Mm.
Utalazimika ufanye
Ufanye biashara.
Eh.
biashara au uwekeze.
Itakulazimu.
Itakulazimu. Sasa unakuta mzee amestaafu, kwanza wengine hawajawahi kupata hizo hela kwa pamoja.
Anachanganyikiwa.
Anapigwa 100. 100 nadhani ni matilioni.
Mm.
Kumbe.
Wengine wanastaafu hata nyumba hajawahi kujenga. Kwa hiyo ndo anakata humo humo, anajenga nyumba.
Akajenga.
Hiyo nyumba yenyewe kumbuka kimeweza kujenga, anaishi humo humo. Kwa hiyo ni liability.
Eh.
Kwa sababu haizalishi. Na mwingine hela iliyobaki, mwingine wanachukua wanaweka daladala, wengine bodaboda, wengine bajaji, wengine wanalima. Kuna mzee mmoja ananiambia, bwana, mimi nimechukua mashamba ili niweze kustaafu vizuri. Nikamwambia mzee, hayo mashamba unalima mazao gani? Mazao unayoyalima na huo umri.
Matokeo yake yanakuja
Akaambia bwana, mimi nimelima nani, napanda miti ya mbao. Hii miti ya mbao au unapandia wajukuu?
mpaka ije Eh.
Yaani miti ya mbao ndio umestaafu ndio unapanda sasa hizi.
Mpaka ije maisha.
Kwa hiyo kwa sababu ya poor financial management, kutokufahamu jinsi ya kudhibiti fedha, wanaingia kwenye matatizo. Kwa kitu ambacho wanawashauri watu wanaostaafu, ukipewa ile hela tu, weka hata kwenye bondi kwanza upumue. Naenda bondi kule, treasury bond, tia hela pale asilimia 15.75 miaka 25, weka hapo. Wewe unaingiza hizo milioni 7 sio kwa mwaka, unalipa kwa miezi 6 nusu ya hiyo. Alafu ndio uanze kudigest. Otherwise inabidi utafute sehemu ambayo unaweza ukaweka kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inatoa gawio, at least na kuongezea kipato.
Yeah.
Kile unacholipwa kwenye kustaafu kwa mwezi kikikutana na kile baada ya miezi mitatu vikichanganyikana, utaishi.
Na hichi una survive.
Afu wewe weka tu watakaolisi hizo hela basi, kwa sababu zenyewe zinakuaga pale pale. Sasa kuna uwekezaji wengine unaweka mtaji wako unaongezeka, kuna zingine mtaji wako unabaki pale pale lakini unapata kipato.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa hiyo inategemea pia wazee malengo yao ni nini.
Nakuelewa vizuri. Ni ya
Ndio maana wanahitaji wataalamu, washauri wa uwekezaji, wa washauri. Wazee sasa nimemaliza. Sitaongea sana kwa wazee.
usiende sana hapo.
Tuende kwa wazee.
Sio kwa tia pressure.
Ila kwa washua kama wanasikiliza hii kitu ni nzuri, yani imekaa vizuri, mimi nimeielewa vizuri sana.
Yeah. Umeelewa?
Sana, vizuri sana.
Tutatoa maelezo vizuri msiri kwa ile event yetu ya mwezi ujao tarehe 12 mwezi wa 4.
Yeah.
Okay.
Nadhani baadaye tukipata muda tutatajia namba.
Tazungumzia vizuri, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa fedha tulizungumza kwamba ina kazi kubwa mbili, japokuwa ni tatu. Ya kwanza ni kuhamisha thamani kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, ya pili ni kutunza thamani, afu ya tatu ni unit of account, kipimo cha mahesabu. Ukiwa hapa kwenye nchi hii unafanya uhasibu kwenye kampuni yako, huwezi ukaweka dola na pound, inabidi uweke Tanzania shillings. Ndio kazi ya hela. Sasa wakati gani hela inatumika kama store of value? Kwamba wewe unataka kuja kupata kiwanja cha milioni 70, ndo mpango wako,
Ndio.
na una hela. Sasa hizi hela lazima uziwekeze.
Ndio.
Siku ile nilisema kuna utofauti wa kuwekeza na kutunza, saving and investing.
Na kuweka
Sasa kama ulifanya biashara au una kipato, kuna hela huwa inaitwa residual income. Residual income.
Income.
Hiyo ndio ndio kuwekeza. Residual income ni kipato baada ya matumizi ya lazima.
Yeah.
Ndio maana huwa anauliza kila mtu anaweza akawekeza? Jibu ni ukweli ni kwamba sio kila mtu anaweza akawekeza.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Japokuwa kuwekeza kila mtu anaweza akawekeza. Sijui mnanielewa?
Nimesha kila mtu anaweza akawekeza.
Kwa sababu kiwango cha kuwekeza ni 10,000 kwenye financial markets, kwenye masoko ya fedha, 10,000 mpaka 5,000 kuna sehemu naweka taratibu. Lakini kama hiyo 5,000 ndio maisha yako, utaweka nini? Kwa hiyo ndio maana tunafundishana mtu ajikite kuongeza vyanzo vya nini? Vya mapato kwanza.
mapato.
Yeah.
Na kuna watu wengine wakishaanza kuzalisha, badala ya kukusanya fedha wawekeze kwenye vitu vinavyozalisha ambavyo tunaita asset. Robert Kiyosaki ameeleza vizuri kwenye kitabu chake cha Cash Flow Quadrant. Watu wanaenda kuwekeza kwenye vitu ambavyo havizalishi. Mfano, mtu anapata hela, ananunua kiwanja, anapiga kazi, anapiga kazi, anapiga kazi, ananunua tofali, anapiga kazi, anapiga kazi, anapiga kazi, anapandisha ukuta, anapiga kazi, anaweka na distance kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine ni ndefu. Mtu, kuna ndugu yangu mmoja nilimuuliza, hii nyumba umetumia muda gani? Akasema, hii miaka 7.
Sasa kwenye ulimwengu wa economy, uchumi, miaka 7 unajenga nyumba, maana yake nguvu zako zote ulikuwa umezielekeza nyumba.
kwenye East West, yeah.
Si unanielewa? Sasa hii mentality ni kweli kuna watu wana mazingira fulani hivi ambao hivi msiri.
Yes sir.
Kama unashindwa kupanga, unastahili kujenga nyumba?
Kama unashindwa kupanga. Sasa utajengaje na kati Kupanga tu.
Kupanga tu uwezi.
Lakini ndio watu wanachokifanya. Anadunduliza, ananunua ka kiwanja. Huko anahangaika kulipa nini? Kodi. Wakati mwingine anakoswa koswa. Kwa anadunduliza kodi kwake, kodi kwake. Kwa anachukua miaka 7 8
kujenga.
Kujenga. Wakati angetumia muda ya hela anayoipata kujenga maarifa ya namna gani ya kuongeza kipato Ili ajenge kwa muda mfupi, lakini hata kama ni kwa muda mrefu, lakini kutoka kwenye nini?
ili ajenge kwa muda mfupi.
Kwenye residual income.
Sio kwenye yote ambayo ndio maisha yako.
Sio kwenye kile unachokipata kwa ajili ya watoto, ada, unajibana, unakata Unanipata?
Ujibane, kimbie baba mwenye nyumba.
Kwa hiyo kuna siku niliandika article kwenye Facebook, ngambia jamani tusikimbilie kujenga nyumba. Watu wanishambulia. Wewe unaongea nini wewe? Wewe utakuwa nyumba wewe. Nikamwambia sawa. Ukikimbilia kujenga nyumba umesimamisha maendeleo yako kwa miaka 5, 6, 7. Ila kuna mdudu anaitwa mfumuko wa bei. Inflation. Kadri tunavyokwenda maisha yanabadilika. Wakati mwingine mfumuko wa bei ukitokea vitu vinapanda bei. Sasa kama vinapanda bei ndio ile inakuja sasa store of value. Pesa ya leo sio pesa ya miaka 5 ijayo. Milioni 1 ya mwaka 2000 leo ni hela nyingi sana. Kwa sababu uwezo wa milioni 1 wa mwaka 2000 ulikuwa unaweza kununua kiwanja kikubwa kweli sehemu B au sehemu A. Lakini sehemu hiyo hiyo leo ukitaka kwenda kununua ile ile unaweza kukuta imekuwa milioni 40. Kwa nini imepanda namna hiyo? Mfumuko wa bei. Sasa kama ulitunza milioni 1 ndani mwaka 2000, kwa sababu hii 2025 tanunua kiwanja. Ukitaka kununua sehemu ile ile Huwezi kununua.
hauwezi kuafford.
Ndio maana tunaposema store of value, fedha inatunza thamani, haitunzi thamani kwa kuiweka yenyewe. Unatakiwa ibadilishe iwe kwenye vitu ambavyo kila muda unapokwenda vitu vinafanya vinapanda thamani.
Vinaongezeka,
Na kitu kikubwa kinachofanya hivyo ni ardhi. Matajiri wote mnaowaona wana ardhi. Hisa za kampuni sijui si umeweka, yani hivi vitu huwa vinaenda hivi. Unatakiwa uwekeze kwenye vitu vinavyo ambavyo havihamishiki au vitu vya thamani ambavyo muda kadri muda unavyokwenda Thamani inaongezeka.
thamani yake inaongezeka.
Sasa mtu ambaye anazalisha kipato ni kimoja hawezi akawekeza kwenye vitu ambavyo muda unaongezeka. Yaani ni bora ununue kiwanja usijenge, useme umeweke.
Umewekeza.
Sasa hiyo ndio unakuwa umeingia kwenye real estate au kwenye uwekezaji wa mali zisizohamishika. Kiwanja ulichokinunua miaka 7 iliyopita ukakiacha, ukaona ukatengeneza hati yako na nini, ukawa unakiendeleza tu, haujengi. Baada ya miaka 7 ukiuza, unanunua kingine na unajenga something. Kwa sababu umeamua kuwekeza kwenye real estate. Na unaweza ukafanya hivyo kila baada ya muda fulani unanunua kiwanja sehemu unaacha, kija unanunua sehemu fulani unaacha. Mimi ardhi imenisaidia kwenye vitu vingi.
Yeah.
Nunua ardhi sehemu unakaa. Sasa watu hawajui jinsi ya kununua ardhi. Sasa hii ni uwekezaji kwenye real estate. Unapotaka kununua ardhi usinunue kwa mtu, unaenda kwa maarifa hapo, unaambia una kiwanja, hey, una document nayo unanunua tu.
Maarifa.
Wewe hiyo sio real estate. Kama kuna unataka kufanya biashara, nenda wizarani, tafuta mtaalamu, tafuta ramani ya hiyo sehemu. Matumizi ya ardhi hiyo ni nini? Baada ya miaka 5, 10, serikali haisahau. Kama ili plani pale kutakuwepo na shule.
Itakuja.
Unaweza ukaenda kununua eneo la viwanda.
Wewe jenga uone. Unaweza kununua sehemu ya viwanda baada ya miaka mingapi?
Unaweza kununua eneo la viwanda.
Kwa hiyo ukifanya hivyo, yes.
eneo la uwanja wa michezo.
Kwa hiyo ukifanya hivyo kama unanunua kwa namna hiyo, sasa wewe ndio tumekuingiza kwenye ulimwengu wa real estate. Real estate sio kwa unaenda kwa tukapisi mwanangu nikatie kipindi nini nani, hapana.
Sisi alikuwa hajui, anacheka kwa alikuwa hajui.
Nikatie hapo 20 kwa 30.
Unakata tu, kumbe umekata kwa jirani. Si unanielewa?
Kwa hiyo unatumia hivyo ndivyo ambavyo watu ambao wanafanya real estate wanafanya.
Au kwenye umekata kwenye bomba la mafuta.
Mm.
Unanunua na
Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Yaani niwe tu mwazi. Yaani kwa najua hapa nikipaka bugana langu hilo maarifa tushachezesha huko.
Unaingia zako mapinga huko.
Unaingia zako mapinga.
sasa wewe haufanyi real estate.
Yaani nilikuwa sijui, ndio maana nasema uzuri wa msiri na wana hii.
Exactly. Kwa sababu walio wengi, yes, walio wengi wananunua ardhi sio kwa ajili ya uwekezaji, wananunua kwa ajili ya matumizi.
Mm. Mm.
Hawanunui kwa ajili ya uwekezaji.
Ya uwekezaji,
Ukishaona huwezi kumiliki, huwezi kuafford kulipa kodi, wewe hujafikia sifa ya kumiliki nyumba.
Ya kujenga.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, yani kama ujenzi unakuzuia kuishi, usijenge.
Mm. Mm.
Exactly. Unachukua kile unachokipata, ujitahidi kuongeza kipato.
Mm. Pisi alisha kuniambia hivi, nilikuwa nataka kununua gari. Sasa gari gani? Nikamwambia bwana gari X. Unajua gari zetu hizi. Akaniambia hiyo hela ulikuwa nao benki, kama unaweza kununua hizo gari mara mbili, kanunue hiyo gari. Ila kama huwezi kununua hiyo gari mara mbili, yani kuzinunua gari mbili, yani let's say labda nataka ninunue gari ndogo, nauza labda milioni 5 au 10. Sema kama make sure kwenye akaunti yako una milioni 20 ndio kanunue hiyo gari moja. Au vipi? Lakini tofauti na hapo usifanye, ndio the same na hicho kitu ambacho
Unanunua gari unalalamika mafuta. Sasa this is poor management of money.
Linamzimikia.
Sasa sio mpaka uendelee kusema.
Wa ah.
Hapana, kumzimikia ni mambo mengine.
Wewe sema tu.
Ah, yani liteki dumu.
Anaweza kazimikiwa kwa sababu ya foleni, amepiga hesabu vibaya kwenda sheri, lakini unanunua gari unalalamikia
Na.
Weka mafuta, yeah, sure.
mafuta. Sasa umenunua gari ya nini?
Mafuta yamepanda.
Mm.
Umenunua gari ya nini? Mimi nishakuwa na Harrier. Wewe ulikuwa unaiendesha?
Yeah, sure.
Nilikuwa na Harrier.
Gari yangu ile.
Mambo yalipobadilika, niliiuza nikatembea kwa mguu.
Mm.
Lakini watu wengi hawawezi.
Sure.
Mtu akishafika kwenye Harrier anapambana kuhakikisha hatoki hapo ni aende juu.
Anatopa hapo au anatopa hapo.
Mm.
Sasa hii tabia ni tabia ya watu ambao hawawezi kufanikiwa. Yeye anachokiwaza ni kuspendi, kutumia, kutumia, kutumia na sio kuzalisha, kuzalisha, kuzalisha.
Mm.
Na ndio maana kama unataka kufanikiwa, unatakiwa uwaze sana kuongeza vyanzo vya mapato, sio uwaze kuongeza matumizi, vyanzo vya matumizi kwa
Mm.
Mm.
kipato kile kile.
Of course.
Ukishaanza kuwa namna hiyo, ni ngumu sana kutoboa maisha. Kwa mimi sishauri mtu awe na save kwa ajili ya kujenga nyumba.
Kwa kweli.
Mm. Sure.
Ukienda kukopa mkopo, kopa mkopo ili ukazalishe. Hiyo ndio mentality ya mtu anayetaka kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa umepata sasa hela ambayo ni ya ziada, residual income,
Mm.
Mm.
kuna sehemu nyingi za kuwekeza. Sehemu ya kwanza ndio hiyo ya viwanja kwenye ardhi, lakini usinunue kienyeji kama hivyo nilivyosema.
Kwenye ardhi. Mm.
Nataka ufuate,
Taratibu.
Utaratibu.
angalia master plan,
Mm.
Mm.
angalia mpango hapo itakuja. Kuna sehemu mimi nilinunuaga Kigamboni 2017.
Mm.
Mm.
Ninunua sehemu eka za kutosha tu.
Kali. Mm.
Ile ilikuwa poli. Kasema yani ni kama vile nimeviacha tu.
Mm.
Lakini bro, ukienda leo watu wamejenga magorofa wanaishi. Ndio ninaheshimu sana ardhi.
Mm.
Leo ukisema nikuuzie pale, acha kabisa.
Mm.
Hela yake sio ya kitoto.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unanunua sehemu, angalia plan. Na hatukununua kienyeji.
Mm.
Tuliangalia mchoro, nini kitakachokuwepo, itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja yote. Sehemu nyingine ya kuwekeza ni masoko ya fedha. Masoko ya fedha yamegawanyika kwenye kama makundi matatu kwa hapa Bongo, ambayo mimi nayajua haraka haraka. Japo hivyo ni vitu ya kawaida, kuna vitu vingi lakini hayo ndio ambayo yanaweza kaeleweka haraka.
Mm. Mm.
Kuna soko la hisa la Dar es Salaam,
Mm.
Mm.
makampuni yamewekwa pale. Yako sio 26 sio 21. Unaweza ukamiliki yale makampuni kwa kuweka mkakati, hasa ukiwa kijana, mkakati wa kununua hisa taratibu taratibu kwa muda wa miaka 10, 15, 20. Sasa
15 yote.
Mbongo na miaka 25 anaweza kufariki.
Mm.
Kwa sababu ukimwambia miaka 20 sasa yote hiyo utafikiri atakufa kesho kutwa.
Mm.
Mm.
No plan, miaka 40 inafika unajiangalia. Ukishajitengenezea ka utaratibu kwamba kila nikipata laki nanunua hisa za laki, kwa sababu kwenye soko la hisa unaruhusiwa kununua hisa 10.
Mm.
Ndio kiwango cha chini, hisa 10.
10.
Sasa kwa sababu unataka kwa muda mrefu, unakuwa unanunua ya kampuni hii, ya kampuni hii, unaweka plan ukiwa kijana.
Mm.
Na kuna asilimia ambazo mtu kuwekeze ukiwa na umri fulani.
Mm.
Okay.
Watakao kuja kwenye training mwezi ujao ndio tutawaambia umri fulani wekeza sana kwenye hisa, umri fulani wekeza sana kwenye bondi.
Atapata faida. Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye hisa Vitu vinashuka na kupanda, vinashuka na kupanda. Unaona, unaweza kununua hisa leo 200, 500. Sawa?
Mm.
Baada ya miezi 6 hizo hisa zikawa 400.
Mshuka 100 hapo ta.
Baada ya mwaka ikawa 300. Baada ya miaka 5 ikawa 800. Unaangalia hayo mambo.
Eh.
Baada ya miaka 6 ikawa buku moja na 600. Baada ya miaka 10 ikawa 5,000.
Mm.
Mwaka 2022 niliwahi kununua hisa za benki moja.
Mm.
Sihitaji.
Mm.
Matangazo.
Nikanunua kidogo tu. Kidogo tu. Nilikuwa sina hela, ninunua kidogo tu.
Mm.
Hiyo hisa ilikuwa 2920 hisa moja.
Mm.
Mwaka huu hiyo kampuni hisa ni 5,000 na.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hisa unatakiwa uwe na long term plan, mkakati wa muda mrefu,
Mrefu.
Mrefu.
na kwenye kile kipato chako unanunua taratibu. Ndio matajiri unavyokuwa matajiri. Ukienda kwenye bondi, huku kwenye hisa lengo lake ni kukuza mtaji na kutengeneza faida kubwa kwa muda mrefu.
Mrefu.
Ukitaka faida ambayo inajulikana, haina kupanda na kushuka, unawekeza kwenye uwekezaji ambao unajulikana faida yake kama bondi.
Mm.
Bondi za benki kuu. Lakini kuna bondi zingine zinaitwa corporate bond. Kampuni, taasisi, hata mabenki wametangaza mabondi.
Mm.
Kuna Samia Bond, unaikumbuka Samia Bond?
Mm.
Ehe. Bondi kama zile ni corporate bond, sio bondi ya serikali ya benki kuu. Sasa zile bondi zina miaka na unaambiwa zile kazi ya bondi labda watu hawajui.
Mm.
Bondi ni wewe unakopesha hiyo taasisi au unaikopesha serikali.
Hiyo taasisi fulani. Mm. Mm.
Kama ni treasury bond, ni bondi ya serikali kupitia BOT, unakuwa wewe unaikopesha serikali.
Mm. Mm. Mm.
Serikali inakuahidi kwamba tutakurudishia kwa mwaka asilimia 15 point something, 12, inategemea na miaka ya hiyo bond.
Yeah.
Na wanakupa gawio kwa miaka ndani ya miaka I mean, ndani ya mwaka mara mbili.
Miwili. Miwili.
Baada ya miezi 6 unapewa.
Mara mbili.
Baada ya miezi 6 unapewa. Sasa kuna namna ya kuzipanga pia bondi, ukitaka uzifanye ziwe ni kipato endelevu. Unazinunua kwa kukwepesha miezi ili kila miezi 6 ziwe zinadondoka kwenye kila mwezi.
Mm.
Umeelewa?
Jamaa mbaya.
Mm.
Sasa hiyo mje kwenye trading.
Mm. Tutakuja kwenye treni.
Unaelewa? Kwa hiyo ukizipanga panga hivi unaweza ukajikuta kila mwezi unaingiza hela.
Mm.
Mm.
Na ukishaweka kule ni
Yaani kila mwezi kwako ni miezi 6.
akili nyingi.
Mm.
Kila mwezi wewe kwako ni mwezi wangapi? Wa 6.
Mm.
Sasa hiyo kuna namna yake ya kufanya na inategemea sasa chanzo cha mapato yako ni nini na umri wako.
Mm. Mm.
Kweli bondi haina faida kubwa, lakini haina vitisho kama hisa.
Mm. Haina mambo ya kupanda na
Haina mambo haya. Inajulikana kabisa kila baada ya miezi 6 mimi ni hii.
Yaani ukiweka umeweka kule.
faida yangu fulani.
Haibadiliki kwa miaka 25.
Yes.
Na mwisho wa mwaka ule ukifika miaka 25 unarudishiwa hela yako. Lakini sio lazima ufike mwisho.
Mm.
Unaweza ukauza kwenye soko, inaitwa secondary market. Unaenda sasa kwenye soko la hisa, unaziuza hizo bondi zako kupitia wakala wako.
Okay.
Lakini pia kuna uwekezaji kupitia uwekezaji wa pamoja inaitwa collective investment schemes.
Mm.
Mm.
Uwekezaji wa pamoja, hao wanaitwa mafund manager.
Mm.
Wao kazi yao ni kukusanya hela ya kila mtu.
Eh.
Alafu wao wanaenda kuwekeza wanako jua wao.
Jua wenyewe. Okay.
Hutakiwi hata kujua wanawekeza wapi.
Wapi?
Wao wanakuambia kwa mwaka tunaweza tukakupa hadi asilimia labda 13 au 14 au 12.
Mm. Okay.
Wao wataenda kuwekeza sijui kwenye bondi, watawekeza kwenye fixed account, watawekeza kwenye call account, watawekeza kwenye treasury bond, watawekeza kwenye treasury bill.
Mm. Hujui.
Wewe hujui. Ila uzuri ni kwamba uwekezaji wa pamoja unapata ile asilimia inagawanywa, unaipata daily.
Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo unakuwa unapata kila siku, inakuonyesha kwamba leo umeongeza kiasi fulani, kiasi fulani. Kwa hiyo inategemea na penyewe umenunua vipande kiasi gani. Sasa vipande ni nini?
Mm. Mm.
Hawa mafund manager wanachokifanya, wanaanza na bei inaitwa pa atipa, ambayo mara nyingi huwa ni 100.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wanachukua kiasi cha fedha kilichokusanywa, wanagawanya kwa 100, unapata idadi ya vipande.
Mm.
Ile idadi ya vipande unapokuwa unanunua, unakuwa unanunua kutoka kwenye ile bei.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ukichukua ile kiasi chako cha fedha ukagawanya kwa ile bei ya kipande, unapata idadi ya vipande.
Mm. Yeah.
Sasa ile idadi ya vipande, kile kipande kinaanza kupanda thamani. Kwa hiyo unachukua idadi ya vipande vyako unazidisha na ile bei ya kipande inavyopanda, unapata kiasi gani kimeongezeka kwenye fedha yako.
Mm. Mm.
Sasa tunawekeza kwa njia mbili. Unawekeza ili upate aidha kipato au ukuze mtaji.
Mm-hmm. Two things. Po?
Sasa mimi ninapokuwa nafanya ushauri kwa watu wanataka kuwekeza, huwa kwanza namuuliza chanzo cha mapato yako ni nini na malengo yako ni yapi, ili nijue wewe lengo lako ni kukuza mtaji au ni kupata unataka kipato.
Mm. How? Mm. Kiongezeke hapo.
Kwa mfano mtu aliye staff mara nyingi anataka kipato
Yeah.
kwa sababu hana namna nyingine ya kuingiza nini fedha.
Yeah. That of course.
Unanipata?
Mm.
Sasa watu wengi wakipata hela, akipata 30,000 ya ziada anakula.
Kweli.
Na kuna mwingine kila siku anaweza kupata hela ya ziada 10,000. Hivi unajua ukiweka kwenye uwekezaji wa pamoja kila siku 10,000 kwa mwaka, unakuwa na shilingi ngapi? Ambao ulikuwa unatafuna tafuna tu.
Fikiria hivyo.
Kwa sababu watu hawajui, wanakula tu, wanakula tu, wanakula tu, wanakula, anakula, anakula.
Mm.
Mwaka ukifika, kwanza hela zilipotoka hajui, hasa hasa watu waliojiajiri. Leo amepiga dili hii kapata 200,000, kesho anapiga hii kapata 500,000, kesho anafanya kwa hata hela zinakotoka baada ya miezi 6 hakumbuki ziliingia kutoka wapi.
Zilivyoondoka.
Cha kwanza. Na wale wanaojua zilikotoka huwa hawajui ziliko kwenda.
Kwenda.
Kwa mwisho wa siku mwaka unaisha, we kazi yako tu ni kupiga mdomo tu. Ya maisha magumu, maisha magumu. Ulizozipata zenyewe ziko wapi hujui.
Mm-hmm.
Sasa huwezi kutengeneza utajiri kwa kuwaza kutumbua hela unayoingiza.
Pata.
Na ndio maana sasa inakuja swala la personal development,
Develop.
Development.
maendeleo binafsi.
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 Kitu kinachowaponza watu kwenye uwekezaji ni tabia.
Mm.
Tabia. Sasa tabia inatoka wapi? Hapo ndipo inakuja nini?
Mm.
Maendeleo binafsi.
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 Ndio nataka sasa niyazungumzie hapo.
Sawa.
Maendeleo
Binafsi.
Binafsi.
Peace, unajua maendeleo binafsi ni kitu gani?
Sijui, naomba unielekeze. Sitaki kujifahamu mjuaji hapa.
Okay.
Mm.
Maisha ya watu wengi yanaharibiwa kama nilivyosema na tabia zao.
Mm.
Lakini tabia ya kila mtu unayemuona haijatoka ndani yake, imetoka nje yake.
Okay.
Na asilimia kubwa imetoka kwa waliomlea.
Mm.
Kwa maana imeathiriwa na mazingira.
Exactly. Mtoto anapozaliwa moyo wake unakuwa hauna kitu.
Au akili yake.
Akili inakaa moyoni.
Ah, okay. Moyo ndo akili, eh?
Ngoja basi nikuelezee kidogo mtu alivyo.
Mm. Sawa.
Mtu alivyo.
Alivyo.
Usipojua utapakia kila kitu unachokisikia. Kumbe unaharibika. Mtu ni roho.
Mm.
Roho unaijua wewe?
Mm.
Roho ndio inayokupa wewe uzima. Wewe ndio unakufanya wewe uongeongee, utembee.
Yeah. Yeah. Mm. Spirit.
Na hii roho imetoka kwa Mungu.
Mm.
Spirit ndio roho.
Mm.
Alafu kuna kitu kinaitwa soul, nafsi.
Yeah.
Alafu kuna mwili wako. Tunaelewana?
Yes, sir.
Naturally, katika asili ya mwanadamu, roho ya mtu huwa mara nyingi inapingana na matakwa ya mwili.
Mm.
Yaani unaweza ukajikuta pisi unasema sitaki kwenda.
Mm.
Roho inasema, kwa sababu anayeongeaga ni pisi, na pisi ni roho, sio mwili.
Mm. Mm. Ni kweli.
Mwili unakwambia wewe nenda utaenjoy.
Naijua hiyo.
Pisi anasema so pata mtoto kabla wakati.
Eh.
Mwili unakwambia hivi unajua mambo yatakavyokuwa.
No. Eh.
Unapiga story. Mwili unaongea.
Msili mbona umetulia sana?
Unanielewa?
Namsikiliza, na mmoja kati ya vitu ambavyo huwa navifanyaga naongeaga na mimi yani.
Mm. Mhm.
Yeah.
Msiri anaongea na msiri.
Mm.
Kwa hiyo mtu ni roho anayeishi mwenye nafsi iliyo hai, anakaa ndani ya mwili. Sasa nitaongelea hasa hasa nafsi na mwili.
Mm.
Mtoto anapozaliwa huwa kwenye nafsi yake. Nafsi imegawanyika kwenye makundi haya matatu.
Matatu.
Kwenye nafsi kuna akili, utashi na hisia. Nafsi. Nimesema mtu ni roho, nafsi na mwili.
Mm. Mm.
Ila kwenye nafsi kuna Akili, utashi na
Hisia.
Hisia.
hisia. Lakini akili tena imegawanyika kwenye makundi mangapi?
Mawili.
Kwenye nafsi. Sasa hapa kuna akili ambayo inatenda matendo ya hiari, kwa kizungu wanasema conscious mind.
Mm. Voluntary. Mm. Mm.
Alafu kuna akili inayoendesha mambo yasiyo ya hiari, inaitwa subconscious
Mm.
Mind.
mind. Na hii ndio tunaitaga moyo sasa, wanaosoma Bible.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana unaambiwa akili inakaa wapi? Moyoni.
Moyoni.
Kwa sababu kwenye nafsi, kwenye upande wa akili, subconscious mind ndio huaga inaendesha mtu.
Mm.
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 Nafsi ni kama simu. Mtu ni kama simu. Hii housing ya simu ni mwili, sawa?
Mm.
Mm.
Operating system ndio roho yako.
Mm.
Alafu application
Mm.
ndio vitu vinavyokaa kwenye moyo.
Okay.
Kwa sababu application ndio zinapokea issue.
Mm.
Alafu
Afu zinajaza operating system.
operating system inaweza kufanya.
Eh.
Sasa operating system ya Android sio operating system ya Apple iOS.
Mm. Mm. Yes.
Mm.
Sasa wewe hapo peace ulivyo wewe na matokeo ya ulivyo hivi, uwe una hela huna hela, fikra zako ulizonazo, mitazamo, imani, mifumo ya imani ulionayo vimetokana na malezi.
Mm. Ni kweli.
Na wewe ulivyo hivi ni matokeo ya mwaka 0 mpaka miaka 13. Basi ukiharibika hapa umeisha umri wako utakapokuja huku.
Kwisha.
Hakuna anayetenda matendo ya sasa hivi ni ya jana
Mm. Mm.
Ni kule.
kwenye huo umri. Wanasaikolojia wanaeleza vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo matendo aliyotendewa mtoto akiwa mdogo, aidha ulilelewa, kwa mfano umekuwa kwenye familia ambayo baba mama alimtelekeza baba, alafu baba akakulea wewe huko anatafuta hela anakuacha, alafu wewe unaona da nitakufa, unaenda kujitafutia, sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Alafu kule kwenda kutafuta unakutana na watoto wengine nao wametoka kwenye familia ambazo walikuwa ni washenzi, na wao walifanyia ushenzi na watoto wanafanya ushenzi.
Mm.
Kwa hiyo unaanza kuokota tabia kila sehemu.
Mm. Mm.
Hautaona jinsi babako na mama yako walivyokuwa wanaishi. Siku ukija kuoa hautakuwa tofauti na babako, kwa sababu utaishi kulingana na ulichokuwa unaona.
Mm.
Unakiona.
Mm.
Na mara nyingi wakati mwingine watu wa namna hii wanachelewa kuoa, wanahisi mama alivyomtoroka baba
Mm. Mm.
Mm.
tukateseka, nikioa na mimi atanitoroka. Kwa mtu anaamua kwa muhuni tu, oa, lakini tutaoa, lakini hicho kitu kimetengeneza kwenye moyo, subconscious mind. Zile taarifa huwa zinakaa kupitia milango mitano ya fahamu. Mwili sasa ndio unavyoanza kuchangia kwenye moyo. Vile ulivyokuwa unaona, malezi ya kweli kwa mtoto ni kupitia kuona,
Mm.
Anaona nini?
Inafanya kazi vizuri zaidi ya
na kuona kunatangulia kabla ya maneno.
Mm.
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 Wanasema kwamba mtoto huwa haambiwi nini afanye, anaoneshwa.
Mm.
Anaonyeshwa cha kufanya, na mtoto anajifunza kwa kuona.
Mm.
Kwa yale aliyokuwa anayaona yalikuwa yanaenda moyoni, lakini alikuwa hajui vinamaanisha nini, vinakaa.
Inamaanisha nini?
Sasa ukishakuwa mtu mzima kaanza kupambanua mambo, hukumbuki.
Ndio naanza kukumbuka.
Ukisikia kitu ukaona kama kile cha kipindi kile,
Unaona yale yale.
kile kitu kinaenda kwenye moyo ambao ndio operating
Mm.
Anafufua sasa.
system, kina search trillions processing per seconds more than conscious mind.
Mm.
Mm.
Oya, hii hatari, hii hatari.
Yani moyo wako unafanya kazi mara trilioni moja zaidi ya akili yako
Mm.
Mm.
ya kutafakari mambo unayoyaona.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kitu huwa kinaenda kwenye moyo kuuliza kwenye operating system, hii faili lipo?
Mwanangu hii kama naikumbuka hii. Wapi kwa hapo ni faster.
Ili faili lipo?
Unakuta faili, mbona kuna mafaili mengi sana hii tabia hii.
Kwa hiyo ikienda ikakuta ile faili halipo, unaanza kuuliza maswali, hii nini?
Mm.
Sure.
Kwani inakuwaje? Lakini ukiona kitu ambacho ile faili lipo, kwa mfano kama umezoea kutukanwa, unaambiwa wewe mbwa, kuku, una mbele na nyuma, ndio ninyi ni maskini, hamtaka chochote, ukiwa mdogo ukakua, siku mtu akikwambia Msiri, unajua ni tajiri sana, Ukisikia hiyo kauli inaenda kuuliza kwenye moyo.
Kwa mimi tajiri kweli?
Inakuta kwenye mimi tajiri kweli, kwa sababu utajiri sio kwa navyo, utajiri ni taarifa.
Taarifa.
Kwa hiyo unakuta kwenye moyo wako kuna taarifa zinasema ninyi ukoo wenu wote.
Wewe
Labda hii kitu
naona hii katoo hii inapangwa hii.
Baada na hiyo taarifa huwaga ni microseconds. Sio eti unatafakari, ni faster.
faster.
Unakataa pale pale, unaambia haya mambo sio ya kwetu haya.
Umekosea mtu huyo.
Sio, unanielewa? Haya mambo sio ya kwetu. Kwa hiyo kabla ya mtu kufanya kitu chochote, tabia za utotoni na matendo aliyotendewa, aidha ni ukatili au mambo yasiyofaa ulivyokuwa unaviangalia movie movie, watoto wanaangalia vitu vya ajabu. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinasema Moral Catastrophe of USA. Moral Decay Catastrophe of USA. Maadili, mmomonyoko wa maadili hatari, yani sijui ni majanga ya mmomonyoko wa maadili wa Marekani.
Mmonyoko wa maadili.
Niwahi wakati nasoma kile kitabu, kuna dogo moja, kuna line yani kule unapiga unasikia vitu vya ajabu ajabu vya watu wakubwa. Nadhani mnanielewa. Jaribu kutumia tafsida. Kwa hiyo watoto walikuwa wa kike na wa kiume miaka 11. Wakapiga ile namba wakawa wanasikiliza. Wakasikiliza mara 11 ndani ya saa moja wakabakana.
Say.
Unanielewa?
Hatari.
Sasa vile vitu mtoto kimruhusu au anasikiliza vitu vya ajabu ajabu, maana yake ana train moyo wake na kutengeneza base ya reference ya atakachokisikia ili apate tafasiri ya atakachokifanya. Sio, unanielewa anachosema?
Vizuri sana.
Kwa hiyo sisi hapa tulipo, kuna mtu mwingine aliambiwa yani bro, hata ungefanyaje hutoboi.
Toboi.
Sasa kinachofanyika wakiwa huko chini, sasa hivi samekuwa anaanza kupambana sasa. Akishindwa, moyo una play ile faili, unamwambia
Ushaomba.
Wewe tatizo lako ni mbishi.
wewe ulishagaambiwa.
Kwamba utoboi.
Shida nini?
Na ndio maana unaweza ukamkuta kijana na kipawa, unamwambia bro, hapa unatoka, anakwambia kaka, yani sio rahisi.
Wewe vipi?
Da, we mkubwa hujui.
Wewe hujui tu.
Mkubwa hujui. Mimi nishapambana sana
Nishapambana
Shapambana
mzee wangu.
sana.
Yaani watu wa aina yako nishakutana nao kibao
sana kweli.
Na hakwambii kama hivyo vitu
yani.
Yeah,
vinamwathiri.
Mm.
vinaathiri.
Wakati mwingine hajui.
Ajui, yeah, sure.
Yeah, wengi hawajui.
Wakati mwingine hajui, lakini ile faili huwa lina play yeye bila kujua.
Kufahamu.
Na moyo ndipo akili zinapokaa. Ukisikia kutafakari, kufikiri, sawa, kuwaza, kumemorize, vyote havitumiwi na conscious mind, vinatumiwa na subconscious mind.
Okay.
Viko moyoni. Kwa sababu huwezi kutafakari ambacho hakipo. Kwa hiyo ukisikia jambo unaliwaza, unauliza moyo, hii kitu ipo. Sasa nilisema hivi, a human being is a programmable being. Yaani mwanadamu yeyote ni kama kompyuta.
Mm.
Unaweza ukaandika programu yoyote yoyote na akafunction kulingana na ile program.
Mm.
Yaani unaweza ukaamua kumtengeneza mtoto tangu kwa mtoto mdogo, ukamprogramu awe katili tu na ata function.
Mm. Mm. Mm.
Na kawa.
Na kuna kitu yani, kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu yani, unajua uwezo wetu wa tunasema kwamba Msili ana akili sana au injinia ana akili sana au profesa ana akili sana, unatokana na majukumu ambayo yeye ameipatia akili yake.
Ongelea kwenye mic hapa. Akili
Nafikiri ndo ambacho injinia hapa anakisisitiza kwamba ni nini unaweka kwa huyo mtoto.
anachokimaanisha mtoto
Ukifanya awe smart atakuwa, ukimtengeneza awe katili atakuwa pia.
atakuwa smart
Atakuwa katili.
Au ni tofauti na unachokisema?
Iko sahihi.
Tuendelee. Mimi niko kipande hiko cha kuchombeza leo.
Na unavyotakiwa watoto wako unavyotaka wawe, unaweza ukawafanya wawe, kwa sababu watoto hawana machaguzi.
Ndio. Mm, mm.
Wewe ndio unatakiwa ujue usome wanachoweza, halafu wa expose kwenye hicho ili wawe wao.
na ambacho hawezi.
Yeah.
Mm, mm.
Tatizo ni baba na wewe ni mhanga, na wewe ulilelewa
Mm, mm.
Vibaya.
kwa mkono wa chuma.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo utajikuta tabia zako, staili ulivyolelewa ndio hiyo hiyo utakayoitumia kulea mwanao. Na mtoto akikua akioa na yeye analea vile vile. Kwa hiyo ni kama ndio hii sasa watu wanaita ukoo wenu una laana. Sio laana. Sio laana.
Mm, mm.
Ni vile mlivyokuwa mnaambukizana kutoka kwa babu kwenda kwa babu kwenda kwa babu kuja kwa baba kuja kwa mtoto.
Mindset.
Na
It's more than mindset. Mindset ni result ya programu ya moyo. Mindset, fikra inatokana na Mlolongo wa matukio uliyoyapata kwenye moyo wako, ambao ndio mwisho wa siku kile utakachokisikia kitafuata ule mnyororo wa yale yaliyoko kwenye moyo wako kufanya uwe na mtazamo fulani.
Mm. Mm.
Goes way deeper.
More than psychology, I told you.
You go way deeper.
Kwa hiyo wewe tukiwa tunapiga hivi tunaongea, hekima yako, busara yako, maarifa yako vinatoka moyoni. Sasa ole wako, moyo wako ulijaza pumba, hautoboi maisha.
Hata ufanyaje.
Mm.
Hatufanyeje? Utafanya biashara.
Kuna mtu mmoja jana nilikuwa naye sehemu anajenga gorofa. Akasema hivi, yani hapa nataka niue kabisa laana ya ukoo, maana kwetu hatujawahi kujenga hii. Unaweza yuko sahihi.
Nani alilani huko?
Sasa sijui sasa akasema
Si ndio nasema hivyo?
Mwanadamu, nisikilizeni jamani. Shetani hawezi kuingia kwenye maisha yako kama hujamkaribisha.
Mm.
Mungu hawezi kuingia kwenye maisha yako kama hujamkaribisha.
Yaani wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Kitu.
Na kwa sababu shetani anajua hilo, anawawahi watu wakiwa wadogo.
Mm.
Anajaza maarifa ya uongo. Kwa mfano, kwenye jamii yetu tumekuwa tukijua kabisa ukisoma ukafika na degree, hapo ndipo maisha yanaanzia.
Mm.
Tumeambiwa ukipata F huna akili.
Mm.
Si ndio tulivyofundishwa?
Yeah, sure.
Ukipata F, C,
Akili ya
Umefeli wewe.
huna, yani F na C
wengine hadi wanajiua kabisa.
Mm.
ni kiwango. Kuna dogo mmoja wewe kujiua mwaka mmoja. Alikuwa anapiga, anakuwa wa kwanza kwa alivyofika alipopiga NECTA akapata division C4.
Mm.
Wakati kwenye mitihani ya kawaida alikuwa anapata 1 1 1, akajinyonga. Kwa hiyo elimu inaanza kudefine thamani ya watu, kitu ambacho nadhani nishafundisha na kwenye kitabu changu nimeandika, elimu na akili ni vitu viwili tofauti, usivichanganye.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Huwezi kutumia elimu kutafasiri uthamani wako.
Mm.
Mpaka leo ninavyokuambia bro, wanasayansi, wana falsafa wameshindwa kujua akili ni nini na inakaa wapi.
Hey. Wanajua ubongo huko kichwani ila
Lakini akili inakaa
Ubongo sio akili.
ndio wanajua ubongo. Akili inakaa wapi?
Akili inakaa wapi?
inakaa wapi?
Mm. Mm.
Lakini mimi kwa sababu nasoma Bible, akili nasema inakaa moyoni.
Subconscious. Subconscious.
Nana na train moyo, milango yako mitano ya fahamu.
Mm.
Ndio maana unatakiwa uchunge sana unachokiangalia,
Na nachokisema.
Unachokisikia.
unachokisikia. Kuna msemo unasema hivi, show me your five friends, show me your four foolish friends, I will tell you
Your friend?
Who you are.
who is the fifth foolish.
Mm.
Ambaye ni wewe.
Yaani kama wewe unazungukwa na wajinga wanne, wewe ni watano.
Mm.
Hakuna namna utakuwa sio. Kwa sababu huwezi kukaa katikati ya watu wa staili fulani kama wewe sio sehemu yao.
Your friend.
Mm.
Kama unakaa na wavuta bangi, hata kama uvuti bangi, lakini wewe lazima uongee kama mvuta bangi.
Hata wanapouza utakuwa unapajua. Hey, yani ukishindwa vitu vyote hivi utakuwa
Ile no, au marafiki zangu tabia yao tu, lakini
Acha
chimbo utakuwa unalijua.
mimi sipo hivyo.
Kwa sababu lazima kuwe na kitu
Sipo tu.
eti siko hivyo.
kinachowa connect.
Kitu ambacho hujui ni kwamba ukishakuwa exposed, ukishawekwa kwenye mazingira mabaya, moyo wako unafundishwa bila wewe kujua.
We. Kujua.
Madhara yake utayaona baada ya miaka fulani.
Mm.
Sasa watu wanafikiri kwamba oh, mimi si ni mtu mzima, nitajicontrol. Sawa.
Kuna ile
Hiyo engineer nakumbuka nilikuwa nimeenda kwenye soba moja hivi Bagamoyo, clip iko mtandaoni niliweka. Nikakutana na jamaa mmoja anasema yeye alianza kutumia madawa ya kulevya.
Mm.
Na hawa waraibu mara nyingi wanasema mimi siwezi kuwa kama fulani.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kuwa kama fulani.
Sio maamuzi yako kuwa kama fulani, ila moyo wako utakuendesha bila kutaka, baada ya kuruhusu hivyo vitu viingie ndani yako.
Yeah. Kwa hiyo jamaa mpaka dakika ya mwisho anaokota namna gani wamempeleka soba kule, akamwambia bro, usije ukajaribu kufanya hivi vitu kwa sababu tunapoanza tunakuwa tunasema mimi siwezi kuokota makopo kama mimi siwezi kufanya kitu fulani.
Mm.
Kuna mlevi alianza na chupa 20. Kuna kinywaji kimoja kilikuwa kinasema, walikuwa na msemo mzuri sana, safari moja.
Mm. Huanzisha nyingine.
That's a philosophical
Mm.
Yeah.
motto.
Mm.
Yeah, sure.
Wanasema hivi, kunywa moja utakuja kupiga 20 siku moja.
Yeah, sure.
Mm.
Tuna dakika 8 engineer kabla ya kusign out. Nadhani darasa la leo tumezungumzia stock of value, nadhani ndio hiyo ya mwisho, si
Mm.
Store
Store value.
ndio?
value.
Stock of value, si ndio?
Tumezungumzia mstaafu
Hapa tulikuwa
Tumezungumzia
na
tunaangalia
mstaafu
Tumezungumzia
tumegusa maendeleo
na
mstaafu, hapa ni maendeleo
binafsi.
tumezungumzia maendeleo binafsi ya.
Yeah.
binafsi, au sio bana? Na kwenye hizi dakika 7 zilizobaki Nakupa dakika 3 sasa ya kufanya hitimisho, ama tunaendelea nalo au hivyo, na nini ambacho kitapatikana wiki ijayo.
Tarehe ya kwenye event.
Tuta
Kwenye event kwanza tuna dakika zetu za kuliongelea event yake yeye ya kufunga kwanza mjadala.
Okay. Sawa, sawa. Tulizungumza mtu anapotoka kwenye mfumo wa ajira. Tumezungumzia mtu ambaye ni kijana au anayestaafu. Anapoenda mtaani asikimbilie kufanya vitu. Aanze na personal development.
Yeah.
Kwa sababu tutaendelea nadhani hii party ili tuweze kujua unajuaje sasa vikwazo ni vipi na ufanyeje na wewe ni nani na unajuaje wewe ni nani na unaanzaje safari, kwa sababu hiyo ni maisha, kama vile unaanza maisha upya.
Yeah. Kwa sababu engineer Paul ulivyosema kwamba kama ulishaambiwa wakati mdogo huwezi kufanikiwa, unamkatisha mtu tamaa, unaona kama kwa hiyo mimi ndo I'm done, lakini kumbe there is a way.
There is a way. Ndio hayo ambayo tutaongea kwenye session ya
Inayofuata.
Wiki ijayo.
Jumapili inayokuja. Kwa hiyo kuna namna, lakini ni mchakato kwa sababu wewe umekuwa hivyo kwa muda mrefu.
Mrefu. Kwa uwezo kubadilika kwa dakika moja.
Ya, kuna mtu amenipigia nadhani kwa leo si jana, anambia bwana mimi sijitambui.
Basi
Kawa mkweli.
Ninachokitaka unisaidie nijitambue. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini ujue mimi na michakato yangu ya kukupitisha, kwa sababu lazima nifute taarifa ulizonazo moyoni. Na kifutio cha yaliyoko moyoni mwako ni kile kile kilichotumika kuingiza hizo taarifa.
Ni wewe mwenyewe.
Ni maneno tu. Mtu yuko programmed kwa maneno na mimi nitakureprogram kwa maneno. Lakini mimi najua maneno gani taongea na wewe ili uwe salama. Na lazima uongee vitu gani wewe vinakuvuta, kwa sababu usiposema uponi.
Sitajua niingie wapi.
Poni.
Wanasema kwenye psychology nadhani wanasema dawa ya kwanza kwa mtu mwenye matatizo ni kuongea.
Kuongea sure.
Ukishaongea uchungu unapungua.
Na ndio maana hata idadi ya wanaojiua ukiangalia ukanda wa labda ukanda wa pwani na ukanda labda kanda nyingine unatofautiana, kwa sababu tunajua watu wa ukanda wa pwani waongeaji kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na watu wa kanda
Wanaongea sana.
Sasa watu ambao ni wasiri wananyamaza, unakuta amesha kufa
nyingine. Mtoto ameshajiua.
kwa sababu hashei. Yeah.
Sawa, wiki ijayo tuna kitu gani sasa?
Sasa wiki ijayo tutazungumza sasa nini mtu afanye hiyo personal development, na sikumalizia vitu ambavyo nataka niongee pia.
Ya, tutamalizia.
Kwa hiyo tutavimalizia, alafu tutazungumza sasa mchakato, mtu afanyeje, jinsi atakavyotakiwa ajue passion yake, vipaji vyake, ili anapoenda mtaani ajenge hayo mambo kwenye hizo passion. Ndio maana hata mstaafu akistaafu tu anaanza kutapatapa, ajui yeye ni nani, anaanza kubadilisha badilisha kila kitu.
Sawa.
Yep.
Mwezi ujao tunaenda kwenye semina yako ambayo ni maisha zaidi ya chakula, si ndio?
Yep. Yeah, maisha ni zaidi ya chakula. Tutakuwa tunafanya training ya warsha, lakini tutakuwa tunazindua pia na kitabu. Tunafanya book introduction, kukielezea hicho kitabu kinazungumza nini. Tutakuwa na watu kutoka kwenye taasisi za uwekezaji watafundisha hizo uwekezaji nilikuwa nazungumza unakuaje, lakini tutakuwa na wazungumzaji kwenye mambo ya ujasiriamali. Mimi mwenyewe nitafundisha, mimi nitafundisha mambo jumla. Alafu kutakuwepo na panel ambayo itakuwa inazungumzia areas mbalimbali ambazo sasa hizo area mtu akizisikia, kutakuwepo na discussion ya kuuliza maswali. Itakuwa Peacock Hotel tarehe 12 mwezi wa 4, na tunaanza saa 2 kamili mwisho saa 6, na tuna link ambayo saa 2 asubuhi itakuwa Jumamosi mpaka saa 6 mchana.
Saa 2 asubuhi. Okay. Sawa, ambao wanataka kuja kujoin sasa, hebu tutajie namba yako.
0743 11 96 99, 0743 11 96 99.
0743 11 96 96. 0743 11 96 99.
Unasema naomba unisajili na kutumia link unajisajili.
Au vipi?
Maelekezo yote yako hapo.
Yako pale au sio bana?
Yep. Na ni bure.
Na ni bure.
Ila atachangia tu chai yake atakayokunywa. Ila mafunzo ni bure.
Ni bure, sawa.
Yeah.
Basi mimi tunashukuru sana engineer.
Yep.
Nadhani wiki ijayo tunaendelea na somo letu baada ya kutoka maisha zaidi ya chakula, tutakutana Arusha pia kwa sababu tunajipanga kwa ajili ya kuendelea Arusha.
Yeah. Lazima hapo lazima tuende tukatoe elimu.
Umeona?
Yep.
Yeah. So nadhani Arusha ndio itakuwa ni baba.
Tarehe haijatoka
Tarehe bado maarifa, lakini yuko ndani, Engineer Kabenda ndani au vipi?
Kama kawaida. Yeah.
Neema Kaniki ndani, Kevin Kibenje ndani.
Yeah.
Kwa hiyo yani Arusha itakuwa ni noma sana.
Yeah. Yep.
Bado hatujataja ukumbi wala eneo. Mimi nikutakieni siku njema ambao mmesikiliza radio, na naimani katika masaa matatu haya tumeenjoy, tumejifunza, tumechukua kitu ambacho kinatufaa Kubadilisha kesho yetu, au sio bana?
Yep.
Maarifa ya Samia alikuwa ndani hapa, nadhani amerequest kuwepo kwa segment ya Maarifa ya Samia. Nadhani na wewe maoni yako ni muhimu zaidi ya kutuambia bwana mchongo uende ama usiende, au vipi? So maoni yakiwa mengi, wiki ijayo tunaweza tukawa na Peace is the President Professor Loka. Poa sana, mmekula nondo za kutosha, sio?
Yeah, man.
Basi haina noma bwana, mimi nikutakie weekend njema, tuamke kesho kwa ajili ya mapambano. Ramadhan Karim, Sheikh Rashid yuko ndani hapa tunaenda kutufutulisha. Basi tunasema inshallah. Mimi nakuacha na Priska Hilonga, inaitwa Freedom, ngoma ambayo Maarifa anaikubali sana na ameipa credit nyingi sana.
Kweli kabisa. Such a good song.
Haina noma. Wiki ijayo tena kwenye Msiri na Wana, usikose. Haina noma.
Uprise music, baby. It's P Billy.